Harmorapa.
Yeah, what up, man, my man.
Waje? Uko poa?
Cool, cool, cool.
Zungumza kidogo. Moja kati ya watu ambao hawakutegemewa kabisa kufika mpaka hatua ya fainali, lakini umefika pia Harmorapa. Hongera kwa hili.
Da, Mungu anasaidia. Yani nashukuru sana na kitu ambacho sikutegemea Mnyamwezi. Lakini nilikuwa najua pia kwa uwezo wa Mungu yani.
Naona umeongozana na dada hapa. Hem, tuambie mna ushikaji kiasi gani na ni mtu gani kwako sasa usiku huu?
Huyu kwanza kitu ambacho kwanza tulikuwa washiriki wote wa Bingwa, kitu ambacho hapo ukijui. Na imani pia unakijua. So tulikuwa washiriki wa Bingwa na yeye alifanikiwa kufika ile top 9 ile, unajua ile? So, naam. Alifanikiwa kufika ile top 9, kwa hiyo afu ndani alikuwa ni best friend. Hamna msichana yote ambaye alikuwa ni best friend kama huyu. Unaona eh? Hivyo yani anampenda na ananipenda, so hicho ndio kitu ambacho baba wakijui yani.
Harmorapa hajashinda, una nini cha kumwambia?
Yeye ni bingwa bado. Nampenda na nje mapokezi yake ni makubwa sana sana sana. Kuna vitu vingi sana nje. Kwa hiyo hajashinda hapa, lakini kuna nafasi kubwa zaidi huko nje.
Namna ambavyo mashabiki walikuwa wakishabikia pale ndani, unahisi alikuwa ana deserve moja kwa moja kuipata hii zawadi ya leo?
Siku zote anasemaga nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo inawezekana ikawa hii sio riziki yake, lakini ana riziki yake. Lakini utajiri wanasemaga ni watu. Kwa hiyo inawezekana akawa sio mshindi wa Bingwa, lakini ana utajiri wa watu.
Ushikaji wenu umeishia Bingwa tu au tutaendelea na maisha mengine huko mtaani?
Tuko pamoja jo. Hapa tuko pamoja, tumepokeana pamoja, unaona. Afu kingine si unajua ni kura tu, lakini na imani mimi ni bingwa. Oh, yani hiyo naijua kabisa mimi ni bingwa, sema kura tu mashabiki zangu kidogo wamenidropisha kwa sababu hapa Nchongo ulikuwa unaangaliwa kura. Sasa kura kanizidi kidogo, unajua ile, lakini sio kesi, lakini mpango wa Mungu na riziki ya Mungu. Mungu ndo anapanga hii riziki, unajua.
Unahisi jamaa akakupiga sehemu gani?
Kakuzidi wapi?
Unajua hizi ni vitu vipo. Ya kamati kamati kamati, unajua ile ujanja ujanja haukosekani, si unajua. Afu mimi nilikuwa ndani, unajua zile ya hicho.
Sawa, wengi walitegemea Harmorapa kuwa mshindi. Hebu ungepata nafasi ya kuwa mshindi, ungekuwa unazungumza kwa staili gani sasa hivi?
Style kama hiyo ambayo nazungumza, unajua sasa nazungumza kwa vibe, pia ningeendelea kuzungumza kwa vibe kwa sababu najijua mimi ni mshindi na mimi ni bingwa. Hiyo kitu ambacho kime niseme yani kwamba hicho ndicho hicho ambacho kime aba amepata, mimi sijakipata kwa muda huu, lakini mimi ni zaidi ya hicho kitu unajua.
Nafasi ya mkali wenu kwenye maisha yako na mimi umeizungumza mbele ya watu pale na watu wamekuwa na furaha sana kuona kwamba una respect mkali wenu pia kuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuhifadhi hapa mjini.
Ni kwanza ni mwana ambaye ana love na mimi, yani toka ameanza kunijua alinitafuta, unajua kwa mara ya kwanza. Hakuwa karibu, lakini alinitafuta kwa mara ya kwanza na nini. So ni mtu ambaye ana love sana na urafiki wetu umeanza toka 2018 tukafanya mpaka nyimbo mimi na yeye. Kwa hiyo kaanzia hapo mpaka kesho. Kwa hiyo kuna jambo langu anakuwa mstari wa mbele kunisupport.
Umeona DJ Ziota hapa, alikuwa kuna plani zilikuwepo za yeye kuwepo hapa?
Mimi nilikuwa niko nje, niko ndani, tumekaa miezi miwili na siku kama 15 au kama siku 75 hivi au 77.
No, miezi miwili na wiki tatu au?
Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tuna mawasiliano ya mtu yote huku nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui kama surprise kumuona hapa, sikutegemea wala nini.
Neno lolote kwake kwa sababu anaonekana kama bado anahitaji nafasi kwako, kama hivi anakuja hujamwalika na nini?
Ni hivyo tu kwa sababu yani kwamba ni love tu, kwamba love alionao na upendo ambaye ananionyesha, so mimi nashukuru Mungu kwa sababu sio kila mtu ambaye
Anakusupport.
au mtu anakuwa anakupenda, unajua zile. Ya hivyo.
Nafasi ipo ya kushiriki Bingwa season 2 tena, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya washiriki watatu tayari wameshatangulizwa mbele. Mnaiona hiyo nafasi pia na unaizungumziaje Bingwa kama fursa kwa vijana wengine ambao wako mtaani?
Nafasi ya kusema tena kuwa season ya pili hiyo ni uongo, kwa sababu mimi nimefika top 9 na pia ni muda wa vijana wengine kuonesha vipaji vyao, kuibuliwa vijana wengine, kwa sababu kama mimi sikuwa na kipaji, lakini kupitia Bingwa nimejua kipaji changu na kipi, na pia kupitia Bingwa nimejifunza jinsi ya kukaa na watu vizuri, jinsi ya kubana matumizi ya kitu chochote, muda.
Ni bingwa ni.
Kwa hiyo Bingwa ni kama shule, kuna vitu vingi sana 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 ya vijana itabidi wajifunze.
Neno lako moja Harmorapa kwa vijana?
Kwa vijana kwanza nimekuja duniani, maana hisi nahisi duniani, maana kwa sehemu tuliokuwepo mzee ndio kama hivyo, hamna mawasiliano, toki ndani, unaona eh? Kwa hiyo miezi miwili na siku hizo kama 10 na ngapi mzima au wiki tatu mbele. Ilikuwa jambo dogo, so na kazi mpya baada ya wiki moja mbele, kwa sababu video ilikuwa iko tayari, kwa sababu tu mambo ya kwenda Bingwa ikanifanya nisiachie. Kwa kazi mpya inakuja kwa mashabiki zangu, I love you mashabiki zangu wanalijua hilo, kijana wao pendwa, nimeshuka duniani, so mitikasi yote, drama zote tunaishi nazo nao kwa sababu tunaelewa ni.
Mimi naendelea kuwapa hongera kwa sababu wote ni mabingwa.
Amina, asante pia. Haya, bye kaka.
Ni Photogenic.
Na watu wote mbarikiwe sana.
Kila la heri katika safari yako mpya ya kuwa bingwa. Jamani, mpigeni makofi tena bingwa Photogenic. Usiku mwema.